Siwezi kuvumilia, wacha kunishambulia. Wetu Mtume Muktari ni mtume, wetu Mtume tumpende ni mtume, wetu Mtume karama za mtume, wetu Mtume tumpende ni mtume, wetu Mtume karama za mtume, wetu Mtume tumpende ni mtume, wetu Mtume kasisi wa mtume, wetu Mtume tumpende ni mtume, wetu Mtume karama za mtume, wetu Mtume tumpende ni mtume. Ya habibi ya Allah, هذا رسول الله هذا المصطفى، هذا رسول الله هذا المصطفى، هذا رسول الله هذا المصطفى، هذا لكل العالمين رسول. حبيب يا الله كريم يا الله، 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 حبيب يا الله كريم يا الله.
Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
وقد فاز مثل حبيب سيدنا محمد.
Sayyidil khalqi wa ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadan wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Napenda kushukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad. Maudhui yangu ya leo nitazungumzia sirati Nabii sallallahu alaihi wasallam, sira ya mtume. Wiladatuhu wa radhaatuhu, kuzaliwa kwake na kunyonyeshwa kwake. Ulida sallallahu alaihi wasallam bimakkata yawma al-ithnaini, amezaliwa Maka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Jumatatu. Athani ashara min Rabiul Awwal, tarehe 12 katika mwezi mfungo 6, ama alfili, mwaka wa tembo. Wasumia amu wiladati, na uliitwa mwaka kuzaliwa kwake ama alfili, mwaka wa tembo. Lianna malika alhabashati, kwa kwamba mfalme wa Kihabeshi arsala ama wiladatihi, alituma mwaka kuzaliwa kwake, jaishan ila Makkata, jeshi kuelekea Maka, lihadimil Kaabati, kwenda kuivunja Alkaaba tukufu. Wakana fihi filun adhim, na kulikuwa ndani yake na tembo mkubwa. Fa ahlaka Allahu jaishan, akaliangamiza Mwenyezi Mungu jeshi lile. Ikraman wiladati Nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa utukufu wa kuzaliwa mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Wa radhatuhu baada ummihi, na aliyemnyonyesha baada ya mama yake Thuwaibatul Islamia, ni Thuwaiba al-Islamia. Khadimatu ammihi Abi Talib, mtumishi wa baba yake mdogo Abi Talib. Thumma Halimatu Saadiyatu, kisha ni Halimatu Saadia. Ila an balagha umruhu, mpaka alipofikisha umri wake arba sanawati, miaka 4. Waislam, hivi ndivyo alivyokuwa mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Hadija Abbas, nasoma Madrasatul Qamariya Hedaru. Mwalimu wangu ni Shaibu Salum. Mwenyezi Mungu amjalie kila la khair, amwepushie kila la shar. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah. Mashallah. Uko vizuri. Uko vizuri, uko vizuri. Kweli nyie mna jambo lenu. Mwalimu watunzwe jamani. Wana jambo lao hawa. Tunaendelea. Talha Arfan.
Mwalimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wassalatu wassalam ala sayyidil khalqi wa ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kumtakia rehema ambaye si mwingine ni mtume wetu Muhammad. Ama maudhui yangu ya leo nitazungumzia siratun nabii sallallahu alaihi wasallam, zawajuhu bi sayyidati Khadija, kumuoa kwake Bibi Khadija. Tutambue kwamba huyu Bibi Khadija ni mmoja katika wanawake watukufu wa Quraish. Mama yake alikuwa akiitwa Fatima binti Zaid, anayetokana na kabila la Banu Amir bin Lu'ay. Bibi Khadija alikuwa ni mwanamke hodari na mwenye kujielewa. Pia alikuwa ni mwenye heshima kubwa na mali nyingi sana. Alikuwa akisikia juu ya habari ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na umaarufu wake kwa watu unaotokana na ukweli wake na uaminifu wake. Alimwajiri katika biashara yake na kupata faida kubwa sana. Hivyo moyo wa Bibi Khadija ulikufa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akatamani kuolewa naye. Hivyo Bibi Khadija kwa heshima alimtuma rafiki yake kipenzi ambaye alikuwa akiitwa Nafisatu binti Munabba ajaribu kuongea na Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya jambo hili. Walimpenda wanaume wengi, lakini Bibi Khadija alikataa, bali kwa tabia ya Muhammad alitamani awe mume wake. Alikwenda Nafisa mpaka kwa Muhammad kisha kumwambia, ewe Muhammad, ni nini kinachokuzuia usioe? Akasema, ewe Nafisa, mimi similiki kitu ambacho naweza kuolea kupitia kitu hicho, yaani sina mahali. Akasema Nafisa, vipi ukaitwa katika mali, uzuri na utukufu, lakini na mtu ambaye ni sawa na wewe? Je, utaweza kuitikia wito huo na kukubali kuoa? Mtume akasema, ni nani huyo mwenye sifa zote hizo na ambaye ananasibiana na mimi? Akamjibu Nafisa, ni Khadija tu binti Khuwailid. Mtume akasema, mimi na Khadija ni wapi na wapi? Yule ni tajiri na mwenye sifa kubwa katika jamii, mimi maskini fukara, vipi nitaweza kumwoa? Akasema Nafisa, hilo jambo niachie mimi. Akaona Nafisa katika uso wa Muhammad ameridhia kumwoa Bibi Khadija, na baada ya hapo Mtume alimwambia baba yake Abi Talib juu ya kumwoa Bibi Khadija, alimtaka aende kumposea. Na hivyo baada ya kosa hili ilifungwa ndoa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Bibi Khadija kwa sherehe kubwa, na hii ilikuwa ni baada ya kurejea kwake katika safari yake ya pili kutokea Sham. Baada rujuihi bishahrain, baada ya kurejea kwa miezi miwili. Min safaratihi thania, katika safari yake ya pili. Tazawaj bi sayyidati Khadija, alimwoa yeye Bibi Khadija. Wa hiya allati khatabatuhu, naye ndiye ambaye alimtaka yeye. Wa kana umruha 40 sana, na ulikuwa umri wake ni miaka 40. Wa umruhu sallallahu alaihi wasallam, na umri wa Mtume wa Mwenyezi Mungu juu lake na amani, 25 sana, ni miaka 25. Wa kanat qablahu mutazawwaj bi Abi Hala, na alikuwa kabla yake ni mwenye kuolewa na Abi Hala. Waqad mata walahu walad minha, na hakika alikufa yeye ana mtoto naye Abi Hala, ismuhu Hala, jina lake ni Hala. Waqad mata waqad aqamat ma'a rasul, na hakika alisimama pamoja na Mtume 25 sana, kwa miaka 25. Walam yatazawaj ghairaha hatta tuwfiyat, na hakika hakumuoa mwanamke mwingine mpaka alipokufa. Kwa majina naitwa Mwanahamisi Omari, nasoma Madrasatul Qamariya Hedaru. Maalimu wangu ni Shuaibu Salmu. Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri na amwepushie kila la shari. Wabillahi taufiki wa hadha. Assalamu alaikum warahmatullahi taala
Mashallah. Salha Saidi, Salha Saidi, Salha Saidi.